Sana. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja amewaonya waandamanaji dhidi ya kuvamia maeneo yaliyo chini ya ulinzi mkali na yaliyolindwa kisheria. Aidha, amewaomba waandamanaji kufuata sheria, akisema kwamba taifa hili ni moja na hakuna haja ya kuliharibu. Amesema haya wakati maafisa wa polisi wameshika doria haswa katika maeneo yanayosemekana kulengwa na waandamanaji.
The country has suffered is evident in the lives that have been lost. The people, both civilians and police officers, that have been injured, property including police vehicles and the businesses that have been destroyed, and the people that have lost their livelihoods. Despite these losses, the service has upheld with utmost respect the rights of all the people, peaceably and unarmed, to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities as guaranteed by Article 37 of the Constitution. Evidently, and based on credible intelligence, however, there is no doubt that the current demonstrations have become a haven of goons, motivated and opportunistic offenders to loot, destroy property of innocent and hardworking Kenyans. This state of disorder would have been completely avoidable had protesters taken into consideration the simple legal provisions under the Public Order Act that requires organizers of protests or public processions to inform the police or the regulating officers in time as led with the Constitution. On the same breath, the service retaliates that protected areas are out of bounds to unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204, Laws of Kenya. For the avoidance of doubt, protected areas listed under the Protected Areas Order, Legal Notice Number 9 of 2011, Second Schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants, and the petroleum depots situated at the Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act, number 21 of 2013, under Section 58 provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the Act commits an offense that is punishable by the law. Based on the aforementioned, I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us. We also appeal to all members of the public to remain vigilant in crowded areas and share any information that may assist us in detecting and preventing crime. Notwithstanding, we wish to reiterate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly, and decisively in accordance with the law. As the Acting Inspector General of the National Police Service, I wish to take this opportunity to commend all our officers, wherever they are serving in our country, for their dedication to duty while serving under some of the most difficult circumstances. I further call upon all officers To continue serving our beloved country without fear of intimidation or favor. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law. Ile mambo ambayo inaendelea kwa nchi yetu saa hizi si mambo sawasawa na hatutaikubalia. Kuenda kuingia kwa kiwanja ya ndege huko na hujapata ruhusa ya kuingia huko haitakubalika. Nataka kukumbusha Wakenya wote, hatuna nchi ingine inaitwa Kenya, ni hii peke yake tuko naye, na sisi wote tuko na jukumu ya kuona ya kwamba nchi yetu iko sawasawa na iko na amani ya kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote, tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio nchi yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuilinde kama vile wimbo yetu ya taifa yetu inasema, na tukifanya namna hiyo, kila mmoja yetu atakuwa ako sawasawa.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo ni kaimu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja akizungumza na vyombo vya habari kwenye taarifa yake mapema leo. Lakini kwa sasa nataka ni kuarifu hali halisi katika maeneo mbalimbali ya taifa, ambapo katikati ya jiji la Nairobi tuko na mwanahabari mwenza ambaye ni Suleiman Yeri, atakuwa anatupa tathmini kuhusiana na jinsi hali ilivyo katikati.